Na ukitazama po mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mzuri kwa maana kwamba wao Bravos katika uwanja wao walikuwa wamejipanga vyema kabisa kuweza kuikabili Simba Sport, na tumeona sasa namna gani Simba Sport chini ya kocha Fadlu Davids anajua namna ya kuweza kuapproach games.
Eh.
Na ukiangalia hapo kwa Simba Sport katika mchezo cha kwanza ambacho wamefanikiwa kabisa, na kwangu imekuwa surprise package kubwa sana, kwa maana kwamba licha kuwa ugenini lakini aliweza kucontrol mchezo, kwa maana ukiangalia kuanzia mchezo unaanza, mchezo ulikuwa una dakika za kuweza kupokezana, kwa maana kuna dakika ambazo uliona Simba ilikuwa ikiperform, lakini kuna dakika ambayo uliona Bravos ikiweza kucheza, na ukiangalia Simba waliweza kucontrol mchezo vyema kabisa, na moja ya performance nzuri ukiangalia, nafikiri uwepo wa Mpanzu katika performance yake uliona alikuwa na movement nzuri sana, alikuwa anasababisha kuweza kutengeneza space kwa wachezaji wengine.
Eh.
Ukiangalia Ateba, uwepo wake Mpanzu ulikuwa unaongeza impact kubwa sana, na kama po nafikiri kwenye mpira pia tunaanza kuweza kutafsiri pia ile bahati ipo. Ukiangalia zile nafasi, kwa mfano kuna nafasi mbili ambazo Kibu Denis alikuwa amezipata, nafikiri kama zingekuwa ni bahati ya Simba, nafikiri kulikuwa kuna magoli takriban kama matatu ambayo ukiangalia ile eda ambayo aliweza kuipiga ilikuwa imeenda kugonga post.
Mm.
Kwa hiyo kwa Simba performance ilikuwa nzuri sana, na tunaona Fadlu Davids amekuwa ni kwa upande wangu nasema master plan katika michezo ya kuweza kupata matokeo, na tuangalia amekuwa na approach tofauti. Na ukiangalia hapo kuna michezo ambayo ulikuwa ukilalamikia Simba Sport imekuwa haina performance nzuri. Lakini katika mchezo wa jana nafikiri Simba walikuwa na performance nzuri sana, kulikuwa kuna utulivu. Lakini moja ya kitu ambacho wamekikosa nafikiri makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Angalia aina ya goli waliloweza kufungwa, unaona kabisa ni makosa ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa.
Mm.
Unapocheza katika mchezo ya kimataifa level kama hizi, haitakiwi kuwa na makosa ambayo mara nyingi zimekuwa zikiwa cost. Ukiangalia kwa namna jana goli lilipokuwa limepatikana la Bravos, unaona kabisa kulikuwa na makosa ambayo kwa namna moja nyingine ambayo ilikuwa hayana ulazima kuweza kufanyika. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, performance nzuri sana kwa Mpanzu, lakini Kibu Denis amekuwa ni mchezaji ambaye mzuri. Lakini tunaona aina ya goli ambalo Simba waliweza kulifunga, goli zuri kabisa ambalo liliweza kufungwa na Ateba, ambayo ile ni professional, kwa maana kwamba kukaa katika nafasi na kuweza kutulia na kuweza kufunga goli ilikuwa ni goli muhimu sana ambalo aliweza kulipata.
Mm.
Na ukiangalia kwa Simba unaona kabisa approach yao ilikuwa ni kuweza kupata point tatu, lakini unapokosa point tatu unafanya nini? At least uweze kupata point moja ambayo ilikuwa na muhimu, na ndio maana unaona Simba Sport baada ya kuweza kupata goli na kuona kwamba goli moja linatupata nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kufuzu, kwa vyote vile tuweze kufanya defensive. Ndio maana uliona Bravos na wenyewe walikuwa wakipanda, na moja ya timu ambayo alikutana nayo nzuri sana katika counter attacks, ambao zile nafasi walikuwa vizuri sana katika counter attack, lakini tunaona Simba walikuwa na utulivu na mwisho wa siku kuweza kupata pointi moja ambayo imekuwa ina muhimu zaidi kuweza kuwafanya kuweza kuwa katika nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Joseph, tuangazie kwanza kwa Che Malone Fondoh katika safu ya ulinzi. Haya ni makosa ambayo tayari yameanza kuzoeleka kwa Che Malone Fondoh na ni zaidi ya mara moja mpaka mara mbili.
Na zaidi ya mara moja amefanya.